Yes. Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena, siku nyingine na mara nyingine tena, kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Anayeongea hapa si mwingine ni Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Leo niko katika viunga vya Chamazi. Hapa naongea nikiwa almaarufu panaitwa ya Lamlamu, ni Chamazi Magengeni. Kutoka pale Chamazi Magengeni kuja katika hii nyumba ni kilomita 1 tu unakutana na hii nyumba. Ukiwa umepanda gari zinazotoka Mbagala kwa Mapunda, ukishuka tu kwenye kituo kinaitwa Mwisho wa Ukuta, tayari unaingia kwenye nyumba yako. Ni nyumba moja kali yenye kumiliki vyumba vinne. Vyumba viwili ni master bedroom, kuna sitting room, kuna dining room. Nyumba kali, nyumba yenye mazingira mazuri. Huu ndo mtaa wake kama unavyoona tajiri. Huu ndo mtaa wetu mzuri kabisa kama unavyoona. Mtaa huu unatoka unaelekea huku moja kwa moja kama unavyoona tajiri. Nakuja kuchukulia jengo ile hapa, ndo mazingira yetu kama unavyoona. Huu ni mtaa unaingia nao moja kwa moja tajiri. Unakuja nao mpaka hapa. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani. Anayeongea si mwingine ni Dalali Hakwea Hakwea. Na kuletea nyumba hii hapa tajiri kwa thamani ya shilingi milioni 120 tu pesa za Kitanzania, shilingi milioni 120 tu ni bei elekezi kutoka kwa mwenye mali tajiri. Cha msingi ni wewe kuchukua namba za simu za Dalali Hakwea Hakwea, kunipigia simu nije nikupokee stand ukishuka, nikulete kwenye nyumba ukague. Ukiwa umekubaliana na hii nyumba umeipenda, basi tunamwita mwenyewe, mnafanya mazungumzo katika nyumba hii. Nyumba ni kali mno tajiri. Haya ndo mazingira yake kama unavyoona tajiri. Mazingira mazuri kabisa. Huu ni mtaa unakuja nao moja kwa moja kama unavyoona. Mtaa unaingia nao huu kama unavyoona. Nyumba yetu ndo hii hapa kama unavyoona tajiri. Kwa thamani ya shilingi milioni 120 pesa za Tanzania. Nyumba imekaa katika kiwanja chenye ukubwa wa square mita 600. Nyumba imekaa kwenye kiwanja chenye ukubwa wa square mita 600. Tumetoka mazingira ya nje, sasa tunaingia zetu ndani tajiri kama unavyoona. Hapa niko katika mazingira ya ndani, nimeshaingia kwenye fence kama unavyoona tajiri. Mazingira ni mazuri kwa wastani, nyumba ni kali mno, nyumba ya kisasa, nyumba ya kijanja, hii sio nyumba ya kukosa tajiri kama pesa unayo. Cha msingi ni wewe kutembelea katika mitandao yangu ya kijamii, nenda pale TikTok kama wewe ni mpenzi wa TikTok. Kama wewe ni mpenzi wa Instagram basi nenda pale Instagram utakutana nayo hii nyumba. Kama wewe ni mpenzi wa channel zetu za YouTube nenda pale kaandike tu jina Dalali Hakwea Hakwea utakutana na nyumba hii hapa, nyumba kali mno. Nenda ka subscribe pale kwa kazi tofauti tofauti, utaonana na mimi, utakutana na mimi tajiri. Twenzetu zunguka nyumba hapa tu. Fatana na mimi tajiri. Tuizunguke nyumba. Ina space ya kupaki gari zisizopungua gari 6. Ina space isiyopungua kupaki gari 6 tajiri. Kule zinaenda 3 na huku zinakuja gari 3. Tunazunguka nyumba kisha baadaye tutaingia ndani. Twenze tufuatana na mimi tajiri. Ukiwa unambatana na mimi tukiwa tuna zunguka nyumba yetu, tunaambatana na namba za simu. Tunaanza na namba ya Voda. Voda ni 07 65 50 70 40. Hiyo ni Voda. Tigo ni 07 13 96 62 96 tajiri. Nimetokea kule unavyoona tajiri, kule ndio likotokea. Nimetoka kule sasa nimekuja huko moja kwa moja naelekea kule tajiri. Namba ya Airtel ni 0787 96 62 96 tajiri. Mazingira ni mazuri kabisa. Hii nyumba sio ya kuacha, nyumba ni kali mno. Nyumba ya kisasa, nyumba ya kijanja tajiri. Nimetokea tena kule tajiri, nimekuja mazingira ya huku hapa na kuonesha choo chetu cha public toilet kama unavyoona tajiri. Hii ni toilet public ya nje. Ukiachana na public toilet ya nje, ukiachana na toilet ya nje, hii hapa ni store. Hii ni store ya nje tajiri. Ukiachana na store ya nje, hapo juu ni sehemu kwa ajili ya kukaa tenki la maji. Hapo juu ni kwa ajili ya kukaa tenki la maji tajiri. Hii hapa ni sehemu ya, hii ni mashine ya hapa kwa kupandishia maji, kwa sababu nyumba yetu ina kisima kabisa cha maji ambacho kisima ndio hichi hapa kama unavyoona tajiri. Kisima ni hichi hapa kama unavyoona.
Ukiachana na hapo, hapa ni sehemu ya kukoshea vyombo, bado ukarabati haujakamilika kidogo vizuri. Ni kushusha bomba na kuweka na mazingira mengine. Hapa ni mahala pa kukoshea vyombo. Eneo letu kama unavyoona, eneo ni kubwa kabisa. Huku ni upande wa huu ni upande wa ubavuni, upande wa jikoni huku. Mazingira ndio haya kama unavyoona tajiri, nyumba kali kabisa, mazingira ni mazuri. Sasa na kupeleka ndani, twenzetu ndani, fatana na mimi tajiri, tuwai mwanga. Huyu hapo dalali Hakwea, huyo hapo msomjua. Sasa tumeingia ndani hapa. Hii hapa ni bonge la sitting room. Hii ni sitting room kubwa mno ya kibabe. Nasimama kona hapa afu nikuoneshe hii sitting room. Hii sitting room kubwa mno tajiri. Hii nyumba sio ya kuacha kama pesa unazo tajiri yangu. Cha msingi ni wewe kukimbia chapu, njoo kague nyumba hii hapa tajiri. Kama unavyoona mazingira ni mazuri tajiri. Umeona sitting room hiyo? Sitting room ni kubwa mno ya kibabe na ya kijanja. Dining ni hii hapa. Mahara pa kulia chakula ni hapa. Hapa ndo mahara pa kulia chakula tajiri kama unavyoona. Nikisimama hapa tunaiona nani sitting room yetu kubwa ile kule. Tukitoka hapa tajiri tunaingia jikoni. Tunapita katika kona hii kwenye kodo, tunakuja hapa ni jikoni. Hapo ni jikoni tajiri, kama unavyoona mazingira mazuri kabisa. Bado kufunga makabati tu. Bado kufunga makabati. Huu ni mlango wa kutokea uani. Hii hapa ni store kama unavyoona tajiri, store yetu ndio hiyo hapo. Ukiachana na store, tunapita hapa, tunakuta tukisimama hapa tunaiona tena sitting room upande wa kushoto, upande wa kulia ni sitting room, upande wa kushoto ni dining. Kwenye corridor hii hapa tunapita kwenye corridor, tunakunja kona. Kona zipo za kutosha. Tuanze na kona hii ya huku kwanza. Huku tunakutana na chumba. Chumba kikubwa kabisa hichi hapa tajiri, kama unavyoona. Chumba ni kikubwa tajiri. Mazingira ni mazuri. Pale ni sehemu ya kabati, kitanda kina stretch hapo, kinatulia hapa. Tukitoka hapa tunakuja katika choo chetu cha public kingine cha ndani. Nje kuna public, ndani kuna public toilet. Umeona mazingira hayo? Hii ni toilet public. Chumba chetu kingine cha pili ni hichi hapa, nacho ni single vile vile. Umeona? Haya ndio mazingira kama unavyoona tajiri. Hiyo hapo ni mashine kwa ajili ya electronic fence. Mashine yake ndio hiyo hapo hiyo, security wa fence. Ndio hiyo hapo kama unavyoona tajiri. Tukitoka hapa twenzetu katika chumba chetu cha pili. Fatana na mimi moja kwa moja. Tunapita kwenye corridor, kona za kutosha. Tunakuja hapa chumba chetu cha tatu ni hichi hapa ambacho ni master vile vile. Chumba cha pili cha tatu cha hapa ambacho ni master. Chumba chetu cha tatu ambacho ni master ni hichi hapa tajiri kama unavyoona. Hichi ni chumba cha tatu ambacho ni master. Kama unavyoona tajiri, hichi ni master. Ukitaka tunatoa hii tunaweka choo cha kukaa. Kama hutaki cha kuchuchumaa. Tukitoka katika chumba chetu cha tatu tunakuja katika chumba chetu cha nne kikubwa kabisa cha baba mwenye nyumba, hichi hapa hichi. Tajiri kama unavyoona mazingira ni mazuri. Hii sio ya kuacha kama pesa unayo tajiri. Bei ni milioni 120 tajiri, zingatia. Pindi mtakavyokuwa mmekubaliana na mwenye mali, katika bei mtakao kuja kupatana, hakikisha tajiri, hata kama unamiliki mabilioni, njoo patane vizuri kulinda maslahi ya dalali wako Hakwea Hakwea. Njoo patane vizuri kulinda maslahi ya dalali wako Hakwea Hakwea, kwa sababu bei mtakao kubaliana na mwenye mali utatoa 5% kwa ajili ya dalali Hakwea Hakwea. Hii ni chumba cha mwisho ambacho ni master kubwa ya baba mwenye nyumba. Kuna kuja kuna kaa choo, sinki la kukaa hapo. Mazingira ni mazuri tajiri. Nyumba inaletwa kwako na daktari dalali Hakwea Hakwea. Twenzetu tukamalizia nje tajiri. Asante. Haya ndo mazingira tajiri, kama unavyoona, mazingira mazuri kabisa. Nyumba kali, nyumba ya kijanja, nyumba ya kisasa hiyo hapo. Nawapenda sana. Mungu awabariki, muwe na siku njema matajiri zangu. Goodbye.